Safu ya ulinzi ndio Pascal Serge Wawa hayupo, ameondoka, lakini unaona yule Ouattara anapocheza pale na Henock Inonga, unaona kabisa kama vile yani wamecheza kwa muda mrefu, yani moja kati ya proper replacement. Unaona kabisa kama mchezaji aliyokuja pale yule Ouattara ana kila sababu, ana basics, ana misingi yote ya kuwa central defender kwenye mechi zote kutokana na jinsi ambavyo wanavyocheza na wanacheza kama vile labda wamekuwa pamoja kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni miongoni mwa maeneo ambayo mwalimu ameonekana kuweza kupata proper replacement ya mchezaji ambaye ameondoka. Lakini pia kwenye safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo imeonekana kuongezeka spidi, wachezaji ambao wana kasi, wachezaji ambao wanakimbia na mpira, wale dribblers, kwa sababu ndio aina ya mpira ambao Simba huwa inacheza ni kumiliki mpira, kupossess. Lakini mikimbio, mtu kama Kibu Dennis ndio pekee labda alikuwa anaonekana kuwa nayo, au Morrison, wakati ule ilikuwa Miquissone ndo ana dribble sana, lakini sasa hivi wameongezeka. Unapomzungumzia Okrah, unapomzungumzia Okwa, wote hawa ni dribblers, ni watu ambao wanakimbia na mpira. Lakini hata Habibu Kyombo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanakimbia na mpira. Kwa hiyo kwa kweli ukiangalia kitu ambacho kimeongezeka kwa Simba ni spidi kwenye eneo la final third ambalo katika msimu uliopita lilionekana kuwa ni changamoto na kupelekea washambuliaji kukosa huduma ambayo walikuwa wanaipata katika misimu iliyopita. Ndio maana akina John Raphael Bocco, akina Meddie Kagere katika msimu uliopita hawakuwa kama walivyokuwa katika misimu kadhaa iliyopita. Kwa hiyo katika kipindi hichi imeonekana wachezaji ambao waliosajiliwa ni wale ambao wamekuwa na spidi na especially kwenye kukimbia na mpira na kupeleka madhara kwenye safu ya ulinzi ya timu pinzani.
Alipata dakika chache tu za kuingia leo Dejan huyu forward kutoka Serbia. Umeonaje kiwango chake?
Mimi tulichosoma leo ndio amegusa mpira michache, lakini nilichoisoma ni tabia yake. Mchezaji huwa anapimwa tabia, tabia ya mchezaji. Unajua mchezaji first touch utamuona, lakini pia mikimbio yake ni miongoni mwa vitu ambavyo huwa vinaonyesha tabia ya mchezaji. Yeye anaonekana ni mchezaji ambaye anapenda kukimbia, ni mtu ambaye anaweza akapigiwa counter attack, one against one, akachukua akaingia, ni risk taker, ni mchezaji wa aina hiyo, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili ulikuwa mpira kwenye safu ya kiungo, yeye alikuwa anaomba tena kwa vitendo kabisa, weka hiki, weka huku, weka huku, lakini nyingi zilikuwa zinafinywa, zinapigwa pasi, iliyowekwa moja counter ile akaenda kupiga chenga goalkeeper, ikaenda pembeni na chini mbali offside. Ile nyingine ambayo baadaye ikaenda kutoka kona, alimpiga hapa chenga goalkeeper akaenda pembeni, lakini baadaye ikatoka kuwa kona. Lakini mchezaji ambaye ameonekana kuwa ni runner, ni aina mchezaji ambaye anakimbia kama alivyo Habibu Kyombo. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye sio standing striker, mchezaji ambaye atakuwa na yani usumbufu kwa walinzi kutokana na asili yake, kwa maana ni mchezaji ambaye anakimbia, iwe ni upande wa kulia, upande wa kushoto, one against one, mipira ya juu na migongano mingi, inaonekana mchezaji wa aina hiyo.
Wanasema mechi za dabi huwa zinakuwaga sio za kiufundi sana. Mimi iko kitu huwa nakikataa. Maandalizi ya Yanga na Simba kuelekea msimu ujao tumeuona, wametumia pesa nyingi kusajili wachezaji. Kuelekea tarehe 13, unadhani kiufundi kwa Yanga ambao tumeiona juzi na Simba ambao tumeiona leo, nani ana advantage kubwa sana ya kupata ushindi tarehe 13?
Mechi ile bado itaendelea kuwa na mazingira ya 50 kwa 50. Bado mazingira ya 50 kwa 50 kwa sababu ukiangalia kikosi kilichocheza kilichoanza, hata Yanga siku alivyocheza hakuwa na mabadiliko makubwa sana, na hata leo ukiangalia kikosi kilichoanza, mwalimu alitumia wachezaji ambao walikuwepo katika msimu uliopita, na unaona kabisa kwamba yani mechi hizi ni maandalizi, kwa sababu bahati nzuri kwao au bahati mbaya, bahati nzuri whatever, ni kwamba baada ya mechi hizi kama ilivyokuwa Yanga Day, leo Simba Day, alafu tarehe 13 wanakutana dabi Simba na Yanga. Kwa hiyo mechi hizi zimetumika kama maandalizi kuelekea kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa hiyo kila kocha uliona kabisa ameingia na wachezaji ambao almost 90% ni wale ambao walicheza katika msimu uliopita. Na ndio sababu hata leo ukiangalia mabadiliko yaliyokuwepo katika kipindi cha kwanza ambayo alikuwa ni Ouattara tu kwenye safu ya ulinzi ambaye ilikuwa ni lazima, na Ouattara ukimwangalia wala hakuna shida, lakini kwenye safu ya kiungo unaona kuna Jelas Gerard Mkude, unamuona kuna Kanute juu yao, ndio akawepo of course alikuwepo Okrah juu yao, lakini kule mbele alikuwepo unamwona Kibu Dennis, unamwona yuko Kyombo, unaona kabisa kwamba almost 70% ni wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita. Kwa hiyo hakuna hata kwenye mechi ya Simba na Yanga bado naamini, sidhani kama kuna kocha anaweza kaingia na mabadiliko ya zaidi ya asilimia 60 ya wachezaji ambao waliocheza. Kwa hiyo kama watakuwepo ambao wapya ni lazima ambao wataingia Wataanza labda kwenye eneo la ushambuliaji, lakini kwenye eneo la ulinzi hapana shaka ni maeneo ambayo bado kocha yoyote hawezi kuriski, kwa sababu ni kweli wachezaji ndio waliosajiliwa ni bora, lakini bado muunganiko ni kitu ambacho huwa hakikwepeki, na especially inapokuja swala la mechi yenye ushindani kama mechi hiyo ya Simba na Yanga.
Tumalize na hili ALLY Mayai. Ukiangalia takwimu za mpira duniani kote katika msimu mmoja ni mara chache sana kuona golikipa kufungwa kona moja kwa moja, zinatokea mara chache sana. Wengine wanasema ni uzembe wa golikipa kona kuingia moja kwa moja. Vipi wewe ALLY Mayai, ulicheza mpira zamani na pia sasa hivi ni mchambuzi?
Kona kuingia moja kwa moja, ndio maana moja kati ya criteria za kumpima goalkeeper huwa ni positioning. Unakuwa sehemu gani wakati mpira unapigwa. Na goalkeeper huwa anakuwa na advantage moja. Wakati wachezaji wenyewe wote hawezi kutumia mikono, yeye ana uwezo wa kutumia mikono. Na uzuri wa goalkeeper yoyote, hakuna mchezaji ambaye anaweza kuwa na goalkeeper mfupi wa futi 3. Timu yote hakuna inaweza kana mchezaji lazima goalkeeper lazima at least awe na futi 4, futi 5, kiasi cha kuwa na uwezo wa kuigusa nguzo. Ndio advantage ambayo anayo. Kwa hiyo moja kati ya mistake ambazo huwa zinapelekea ukiona kona imeingia, mistake huwa ni ya goalkeeper ndio wa kwanza, kwa sababu angekuwa katika proper position, mipira yote ya kona ana uwezo wa kucheza akausukuma juu kaenda nje. Kwa hiyo kikubwa ni positioning, ndio waga mistake ambayo inapelekea mtu kufungwa goli la kona moja kwa moja.
Asante sana ALLY Mayai.
Asante.
Day tumeona vile Simba ambavyo leo wamefanya sherehe yao. Unaweza ukaizungumzaje sherehe hii ambayo Simba amefanya leo?
Kwa kweli sherehe ilikuwa ni sherehe nzuri, ni sherehe nzuri na imeendelea kuthibitisha kwamba kadiri miaka inavyozidi kwenda, kwa sababu hili kwa Simba hili ni tukio la 14. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba kadiri siku zinavyozidi kwenda, yani wameendelea kuwa wanaboresha na ubunifu umeonekana kufanya kazi kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo kwa kweli lazima uwapongeze kwa sababu ya tukio hili. Ukubwa wa tukio hili sio tu una thamani kwa Simba, bali una thamani kwa soka la Tanzania. Yani matukio kama haya ndio huwa yanatumika kwenye kuthaminisha kwenye brandi, sio tu brandi ya klabu, lakini pia hata brandi ya soka la Tanzania. Kwa hiyo kwa Simba, kwa tukio hili kwa kweli ni miongoni mwa matukio ambayo yameendelea kuthibitisha jinsi ambavyo mpira kwa Tanzania kuna wapenzi wa soka na uwanja kama hivi tangia saa 7 mchana uwanja umejaa. Kwa hiyo ni moja kati ya matukio ambayo, na bahati nzuri leo hii viongozi wa CAF almost karibu 90% wameshatua Tanzania, wapo kwa mkutano mkuu wanafanya kesho kutwa kule Arusha. Kwa hiyo walikuwa wanafuatilia tukio hili wenyewe. Tulikuwa na baadhi ya watu walikuwa na chat nao, unaona kabisa kwamba yani wanashangaa kwamba Tanzania kumbe kuna wapenzi na wapenzi wa soka ni wengi. Kwa hiyo ni swala tu la sisi wa Tanzania kujiandaa kuyafikia malengo ambayo wapenzi wamekuwa wakiyatamani. Kwa hiyo ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasukuma hata viongozi kuweza kuwajibika, kuweza kuipeleka timu kufika mbali kutokana na idadi ya wapenzi kama hawa. Wamefika wapenzi zaidi ya 60,000, 70,000. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa viongozi watapambana, kwa hiyo lakini pia hata wachezaji nao watapambana kutokana na msukumo wa idadi kubwa kama hii ya wapenzi ambao wako hapa tangia asubuhi mpaka saa 4.
Kiufundi ALLY Mayai, klabu ya Simba imesajili wachezaji wengi. Wewe umeonaje wachezaji ambao wamesajiliwa leo?
Kwa kweli kwa kitu ambacho kimeonekana katika mechi ya leo, ingawa ndio ni mechi moja, lakini kuna vitu ambavyo vimeonekana. Kikubwa ambacho kimeonekana kwanza kwenye safu ya ulinzi. Kwenye safu ya ulinzi ndio